Kagera Sugar dhidi ya Young Africans. Alama magoli 5 yameenda kwa Young Africans kwa ushindi huo. Stephane Aziz Ki akiwa ameweka matatu ameondoka na mpira wake. Niko na shabiki wa Young Africans, tutazungumza naye mawili matatu. Kwanza mchezo waliuanzaje? Mambo
Poa, inakuwaje?
fresh. Naona leo kumeondoka na magoli 5 leo.
Agili ongeleni.
Leo tumeshinda magoli 5 ambayo mimi nilijua tu tutashinda goli nyingi kwa sababu tunamzuka kuelekea kwenye dabi, lakini pia tunamzuka na ubingwa. Kelele zimekuwa nyingi, watu tumeweza kuwanyamazisha. Yanga huwa tunafanya vitu kwa mipango yetu. Siku tukiamua kupiga nyingi tunapiga, lakini siku tusipoamua tunashinda moja tu fresh.
Kwa hiyo hili mlikuwa tayari ipo ndani ya ratiba.
Yes, hichi kipigo kilikuwa ndani ya ratiba. Hata mwanzo mimi nilivyoulizwa tutashinda ngapi, mimi nilisema magoli 4. Kwa bahati mbaya au nzuri, bahati mbaya au nzuri, imekuwa zimepitiliza zikawa 5.
Mbaya
Ni nzuri kwa sababu zimepitiliza kuliko zisingefika, kwa sababu leo nilijua kabisa tunamwaga mvua ya magoli kulingana na kelele za jana. Kelele zilikuwa nyingi sana Simba dhidi ya EF, ndio maana tumeweza kufanya mauaji.
Bernard Morrison ameuanza moto wake mapema kuelekea Abu Dhabi na amekuwa na historia nyingi sana Young Africa akikutana na Simba, si kwa upande wote, kipindi ipo Simba, kipindi ipo Yanga. Mna matumaini naye yapi sasa? Siku chache tu zimebaki.
Morrison hata wao wanamjua, mimi najua moto utawaka, lakini anafikiri utabiri wangu utakwenda sawa. Ni kwamba mpango wa Yanga dabi ya tarehe 16 ni kushinda goli 5 au 6, lakini mpira ukidunda mambo yakataa, tunaweza tukashinda hata goli 3 au 2.
Hiyo dabi ya kesho kutwa ya 16.
Tarehe 16 Simba anakufa nyingi kwa sababu kiungo Kanuti, nikiangalia Mzamiru pale, kiungo Kanuti Mzamiru, mbele wana Baleke, Chama, ukiangalia Sakho, ni wachezaji wa kawaida sana pindi wanapokutana na Yanga.
Jana amewaandikia timu yake pointi 3 amerudi nazo dhidi ya Mbogomaji kule Mbeya.
Haziwasaidii kitu chochote kwa sababu pointi 3 haziwasaidii. Hakuna sojua Simba atashika nafasi ya pili kwenye ligi. Hakuna sojua Yanga atakuwa bingwa. Sasa hii timu inayoshika nafasi ya pili inakwenda kucheza na bingwa. Moto utawaka. Na sisi Simba tunataka kumuonyesha kama sisi ni mabingwa watetezi na tunataka ubingwa kwa mara nyingine. Tunataka kuitumia Simba kama daraja la kuelekea kwenye ubingwa. Tunakwenda kucheza na timu ambayo tumeifunga mara nyingi kuliko timu yoyote duniani. Tunakwenda kucheza na timu ambayo tumeifunga magoli mengi kuliko timu yoyote duniani. Furaha yetu sisi ni kucheza na Simba. Na sisi Simba tunamuweza. Ni lazima tutakwenda kumfunga Simba kwa aina yoyote ya magoli tunayotaka sisi, kwa sababu ni kiburudisho chetu.
Turejee kwenye mchezo wa leo, tumemwona Stephane Aziz Ki wiki iliyopita ameimbwa sana kwamba Stefan uwezo wake umeshusha, na leo ametudhihirishia. Tuanzie hapo kwa Stephane Aziz Ki.
Stephane Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Mimi nilikuwa naangalia tu kelele watu wanavyochambua, kama ameshuka kiwango. Hakuna mchezaji asiyoshuka kiwango duniani. Lakini haimaanishi mchezaji hata akiwa mzuri vipi kila siku atacheza vizuri. Kwa hiyo kuna game ambazo mwalimu alikuwa anamwanzisha nje ni kwa sababu maalum. Kweli inawezekana mchezaji akawa ametoka mchezoni au mazoezini afikishi kile anachokitaka mwalimu. Inawezekana asimpange kwa sababu nyingi. Pengine alikuwa anamweka nje kwa sababu amtengeneze Mudathir Yahya aingie kwenye mfumo haraka. Ndio maana alikuwa anakaa nje. Lakini kukaa nje kwa Stephane Aziz Ki ilikuwa haimaanishi kama ni mchezaji mbaya. Kwa hiyo leo ameweza kuwadhihirishia watu kama yupo na atakuwepo tarehe 16.
Hiyo ni salamu kuelekea tarehe 16.
Yes, moja kwa moja ni salamu. Na Aziz Ki hakuna kipa alomfunga mara nyingi Tanzania kama Aishi Manula. Kwa hiyo Aziz Ki anapenda kumfunga Manula. Ni lazima atamfunga. Morrison anapenda kumfunga Manula.
Kwa hiyo ni vita yao ya kisasi.
Yani Simba ndo ana kazi ngumu kuelekea dabi hii. Lakini Yanga tunakwenda kuendeleza kile ambacho tulikuwa tunakifanya.
Kwenye mchezo wa leo Mayele ametoka baada ya kufanya mabadiliko, tumeshuhudia wengi tukiwa pale uwanjani, hajapenda kwa kile ambacho kimetokea. Baada ya hapo ameweza kwenda kwenye benchi, ameketi kidogo, akaona nafsi yake haijafurahishwa, akaamua kwenda nyumbani. Hili kama wananchi Young Africans mmelipokeaje? Nyota wenu ameweza kuzira baada ya kufanya mabadiliko na Profesa Nabi.
Sijaona. Sijaona kwa kweli.
Kwa taarifa sasa.
Sikuona, labda ngoja kwanza nikarudie picha za marejeo ndo nione nini kimetokea, alafu naweza nikalielezea.
Taarifa nimekupa.
Ebana Makame, Jean Baleke yupo kwenye performance nzuri kabisa na unaona namna ambavyo ameuwasha moto. Anawapa hofu kuelekea dabi ya Kariakoo.
Jean Baleke ni mchezaji wa kawaida. Anazifunga timu ndogo. Jean Baleke ni striker wa kawaida kabisa. Yaani kama alivyo Fili, kama alivyo Kyombo, Na Jean Baleke ndo yuko vile vile alivyo Boko, Fili, Kyombo na Jean Baleke ni vile vile, wale wote ni